Mimi kwa majina yangu naitwa Saidi Shabani Mtindo, alimaarufu naitwa Masamaki, ni mkazi wa Kifuru, kata ya Kinyerezi, ni naishi shina namba 6, nyumba namba 5. Nashukuru sana uwepo wa Mheshimiwa Diwani kuja kututembelea. Mheshimiwa Diwani ni naibu meya kuja kututembelea hapa na kuangalia miundombinu yetu hasa ya barabara pamoja na maji. Nadhani tokea juzi na jana na leo naona anapambania. Nilikuwa nikimsikia tu kwamba yuko mitaa ya jirani hapo hivi, leo nimepata bahati ya kukutana naye live na tuko naye mguu kwa mguu. Kwanza nimpongeze sana kwa jambo hili, kwa yeye kitendo cha kuja kwa mguu na kupambania wananchi. Mungu ambariki sana. Kuhusu maeneo yao na kupita barabara ni jambo la maendeleo, kwa sababu tukiangalia toka tunakotoka Kinyerezi tunapita kwenye maeneo ya watu mpaka tunafika hapa. Kwa hakuna mtu ambaye eneo la barabara inapita kwenye eneo ambalo sio la mtu. Kwa eneo hilo linapita la watu. Kwa hata sisi tunapoona kwamba greda inapita inachimbua kidogo labda sentimita 2, 3, 4, 5, mita 1, basi ni moja ya maendeleo, kwa sababu hilo eneo hata likichimbuliwa kwa ajili ya barabara bado linaendelea kuwa ni bado ni eneo lako. Kwa sidhani kama kunahitajika kelele au vurugu au mambo mengine. Jambo la msingi nalowahusia wananchi wangu ni kwamba tuwe wamoja, kwa sababu maendeleo yoyote hayawezi yakaja kama hakuna barabara. Maendeleo yoyote hayawezi yakafika kama hakuna maji. Kwa maji na barabara ni miundombinu ambayo ni muhimu sana na ni lazima tuhakikishe tunaitii na tunaikubali. Kupitia hilo kwanza nampongeza sana mjumbe wangu wa shina Mary Mwanauta, shina namba 6, wakiambatana na mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Bwana Saidi Mkono, pamoja na mheshimiwa diwani na naibu meya. Kwanza niwaunge mkono na niwakubali sana kwa kuhusu swala hili, wamefanya jambo moja ambalo ni zuri na la kihistoria.